Night Live kama ilivyo kawaida ya kipindi hiki na kujia wakati huu Jumatano ili kuweza kukupa masuala mbalimbali yanayohusiana na michezo tofauti tofauti. Na kama ilivyo kawaida uko nami Patrick Nyembera na huwa nakuwa na wageni tofauti ambao wanatoka katika kada za michezo ya aina tofauti tofauti. Hapa sio mpira wa miguu tu, lakini utaweza kujua kuhusiana na mpira wa kikapu, utaweza kujua kuhusiana na mpira wa meza, utaweza kujua kuhusiana na karate, ukitaka kuwaona maninja kwenye maji pia hapa ni sehemu yake. Leo hii tuna maalum nikiwa nimewakaribisha wachezaji wa zamani, na waita wachezaji wa zamani kwangu mimi. Mchezaji wa zamani sana ambaye nilienda naye kidogo mmoja, lakini kuna mwingine ambaye yeye sio mgeni na studio na tumekuwa naye hapa mara kwa mara. Leo hii basi napenda kutambulisha ujio wa kocha wa timu ya taifa mpira wa kikapu Tanzania Ashraf Harun, akiwa pamoja na Eli Kapela ambaye ni mmiliki mmoja, ni mkurugenzi wa Basketball 255, kikundi au kampuni ambayo inafanya kazi ya kurekodi michezo mbalimbali ya mpira wa kikapu na kuwapatia wachezaji ambao wanakuwa wanahitaji clip hizo kwenda nje ya nchi, kuwapatia nafasi. Karibuni sana.
Asante sana boss.
Asante sana.
Kapela, sasa hivi unavaa FIBA.
Tulifanya nao kazi Kampala juzi kwenye Zone 5 qualifiers.
Ulifanya kazi ipi?
Yeah. Ilikuwa kama ndo media header media wa tournament hiyo. Kwa hiyo ndo na organize nini kifanyike wakati gani.
Okay. Okay.
Yeah.
Hongera sana.
Shukrani sana.
Ulikuwa na Ashraf wakati ameenda kufanya mambo yake pale.
Naam.
Ashraf, karibu sana.
Nashukuru sana Patrick.
Na hongera sana kwa sababu ni ndoto ambayo nilikuwa sijawahi kuiona kwamba wala kufikiria kwamba Ashraf utakuja kuwa kocha wa timu ya taifa ya Tanzania.
Nashukuru sana. Yeah, ni kweli. This is my dream and it has become big now. Kwa hiyo nafikiria kuendelea zaidi na zaidi pia. Kwa hiyo
Safi sana. Naam, ni mengi sana ambayo tumeyazungumzia na nazungumzia kwamba tukiwa tunazungumzia mpira wa kikapu Tanzania, ulipita katika miongo tofauti tofauti, lakini uwepo wa Hasheem Thabit kuingia katika ligi ya mpira wa kikapu nchini Marekani, macho yakaanza kuelekezwa hapa nchini kwetu, tukapata clinic mbalimbali, wachezaji waliostaafu, wachezaji ambao hawajastaafu wakaanza kuja hapa nchini kwetu na kuendesha clinic fupi fupi za siku mbili siku tatu. Lakini pia uwepo wa Junior NBA katika maeneo ya uwanja ya JMK ambapo Ashraf ni mmoja wa makocha walioko pale, uliweza kuleta mvuto mwingine kwa watu ambao hata kikapu walikuwa hawakizungumzii au kuona kwamba kimepotea kabisa. Na sasa NBA ikimtumia rais wa Toronto Raptors Masai Ujiri inafanya kitu ambacho ukizungumza kwa lugha fupi unaweza ukasema Goa, lakini unasema Giant of Africa, ambayo inakuwa na mzunguko wa kuweza kung'amua vipaji kutoka katika maeneo mbalimbali Afrika. Na nafahamu sasa hivi coach Bahati Mgunda yuko katika mzunguko huo. Goa Giant of Africa nchini Tanzania kwa mara ya kwanza. Nikianza nawe Ashraf, ambapo unahusika kwa kiasi kikubwa sana katika uteuzi wa vijana pamoja na shughuli nzima ambayo itafanyika hapa nchini. Naam, shughuli tunaitegemea itaanza lini na vijana ambao wamechaguliwa wametoka au wamechaguliwa kutokana na nini kushiriki kliniki hiyo?
shughuli hii itaanza tarehe 16 ambayo itakuwa ni asubuhi. Wataanza na clinic, waita partial clinic ambayo itafanywa na itakuwa inawahusu wachezaji ambao wako chini ya miaka 15 sasa ambao wanashiriki katika Junior NBA ambayo itakuwa ni kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 6. Lakini katika ujio huo huo siku hiyo ambayo tarehe 16 ndio itakuwa vijana wanawasili kutoka ambao wako mikoani, ambao wako Dar es Salaam, watawasili pale kituoni kwa ajili ya kupewa maelekezo na kuweza kupata vifaa ambao tunasema ni check in. Kwa hiyo wanatakiwa kuripoti kambini saa 1 asubuhi. Kwa hiyo camp yenyewe rasmi itaanza saa 9 na itafanyikia katika viwanja vya ST na itakuwa ni ndani ya siku 3, kwa hiyo kuanzia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Lakini pia katika uteuzi wa vijana baada ya kutoka taarifa, mratibu wa mashindano, wa camp hii kwa hapa ambaye alikuwa amechaguliwa, ambaye Coach Bahati ambaye alikuwa anawasiliana na makocha tofauti tofauti hapa nchini, na alituma taarifa kwamba watu walete clips za watoto ambao wenye skills hizo na age hiyo kuanzia mwaka 2001 na 2002 na mpaka 2003, ambayo wawe na vyeti vyao pia vya kuzaliwa ambavyo vinawatambulisha wao na kuweza kuangalia. Sasa pale unaangalia zile clip na kuweza kuwachagua watoto. Yaani camp hii sio kwamba unamchagua beginner katika camp hii.
Camp hii ni kama zawadi kwa wale ambao wameshafanya vizuri katika age hiyo, yani wana uwezo wa kucompete vizuri. Kwa hiyo wanakuja kupata zawadi hii ambayo ya mafunzo, wanakuja kukutana na mentors wengine ambao wametoka nje ya nchi, international mentors, kwa mfano wanatoka makocha wengine ambao wanatoka Toronto Raptors na trainers tofauti wa elite wanakuja kupata mafunzo hayo. Kwa hiyo ni zawadi kwao pia. Mbali na hivyo wanaweza kupata facilities nyingine ambazo zinaweza kuwasaidia katika kuendeleza kikapu chao pia.
Okay, umenipa dibaji nzuri na naona leo mazungumzo yangu yatakuwa mazuri sana hapa sababu wengi huwa wanaangalia kwamba unaweza ukakuta kama kliniki kama hiyo watu wafahamu imeanzia wapi, watu wametokea wapi, lakini vigezo umeweza kuvizungumzia ni vile ambavyo mlikuwa mnavifuatilia na watoto wale ambao wamepigika, tunasema kupigika katika kikapu, yani wamegain sasa baada ya pain ile wanapata kitu ambacho kinakuwa ni cha nyongeza. Heli umeshahudhuria na umeshaangalia kliniki za Giant of Africa zinavyoendeshwa, nadhani ni mbili au moja umeshakwenda?
Naam. Nimeshiriki moja last year.
Moja ya Kampala.
Naam, Nairobi ilikuwa.
Nairobi. Zinaendeshwa vipi na mkusanyiko unakuwa vipi? Zaidi ya wale washiriki, kuna vijana wengine ambao wanakuja kuangalia au kliniki nzima inakuwa inaenda vipi?
GOA actually target yao ni kupata talent kikubwa. Kama kuna exceptional talents wanazichukua, wanazipick, then wanapata, ni kama scouting inafanyika. Lakini kingine ni kuwapa exposure watoto jinsi gani ya kupata life skills, na pia jinsi gani ya kumaster mchezo wa kikapu, lakini ndani ya siku chache. So wale trainers au coaches ambao wanakuwa wamefika wanadeal na wachezaji, lakini most of all wanadeal na makochi. Kwa hiyo ni mwendelezo, at the same time kuwapa opportunity wale watoto. Kikubwa watoto ambacho wanakipata kwa pale ni kupata experience kwamba ni jinsi gani ambavyo mpira wa kikapu unaweza ukabadilisha maisha na jinsi gani ambavyo mpira wa kikapu unaweza ukawa sehemu yake ya maisha na ukaboresha maisha yake yeye na familia kwa ujumla. Kwa hiyo wanachokifanya ni wanakuexpose kwenye ulimwengu ambao hujawahi kuufikia. Kila kitu ambacho kinafanyika pale ni tofauti kabisa na ambavyo tumezoea Kitanzania. Ratiba, kuanzia ratiba inavyofuatwa, ni jinsi mahali wanapokaa, jinsi ambavyo wanajitreat, jinsi ambavyo wanajihandle, chakula wanachokula, kila kitu kinakuwa kiko katika classic. Naweza tukasema ni NBA level. Kama umeona watoto ambao wameshiriki juzi kwenye BWB, ni inakuwa namna ile, lakini katika level ambayo ni country wise ndo kama hii.
Yeah.
Sasa uzuri wa this time ni kwamba watachukua na watoto kutoka Uganda na South Sudan na pia baadhi watatokea Kenya. Na hiyo ndo advantage ambayo Tanzania tunayo kwa sababu watoto almost 75% wote wanatokea hapa. Kwa hiyo watapata exposure ya kutosha. Lakini kikubwa zaidi wale ambao wanaonyeshaga talents, kwa mfano kama last year kuna watoto kama 12 wote walibahatika kupata kuchukuliwa kwenda kusoma Marekani. Wengi wameenda high school kule. Kuna vijana wanakuta wavulana walichukuliwa kama 7, wa mabinti walichukuliwa kama 5 na kutoka nchi tofauti tofauti.
Kutoka nchi tofauti tofauti.
Kulikuwa kwa mabinti na ambao ninao detail nao, mmoja alikuwa kutokea Uganda, wanne kutokea Kenya. So wanaangalia pia, kwa wanaangalia height, wanaangalia potential, jinsi gani ambavyo wanajiendo, jinsi gani ambavyo wanafanya vitu ambavyo wanavifanya, anabadilikeje. Kwa hiyo akiangalia vile inakuwa ni rahisi pia kumscout mtoto kuona kwamba huyu tunaweza tukambadilisha na anaweza akawa msaada na hii talent yake inaweza kafika sehemu ambapo anaweza akaperform vizuri zaidi na zaidi. So ni experience nzuri, na kusema na ule kweli, mimi nilivyokuwa pale nilikuwa nashangaa nikasema kwamba Tanzania tunahitaji iwe inakuja angalau mara 2 au mara 3. Yeah. Angalau iwe hivyo. Ikija namna hiyo, tunaweza tukabadilisha mtazamo wetu ni nini ni basketball ni nini kwa maisha ya mtoto, basketball ni nini kwa maisha ya mtu husika. Yeah.
Okay.
Kwa sababu unachokipata pale ni kikubwa. Tunaona NBA kwa macho, lakini ile life ambayo wana experience pale sisi hatuna, hatujawahi kuipata. Through ile clinic ambayo inafanyika GOA unapata ile experience, kwa sababu coaches wote wanaokuja ni coaches ambao wanajihusisha na NBA direct, na wengi ni ambao wanajihusisha na kama hiyo kuna Toronto Raptors, lakini kuna coaches ambao wanatoka Sixers, na pia kuna players ambao wanatokea kule ambao washai experience ambao au wapo. Kwa hiyo ile kwetu sisi, kwa wewe, mimi sasa kwa mimi nilipata an opportunity ku deal na media ambao wana deal direct na wale wachezaji. Jinsi wanavyojihandle I say ni tofauti. Focus yao ambayo iko pale ni ya hali ya juu. So sisi tunapata nafasi Ya kukua kimtizamo na kuthamini hichi kitu ambacho tunakifanya. So ni experience nzuri sana.
Naam, kimtazamo tunafahamu kwamba sisi watoto makuzi, hata zile nasema mfumo wa elimu ni tofauti na ule ambao hawa wasimamizi wanakuja au katika nchi ambazo wametoka nazo. Wametembea tayari nchi kadhaa za Afrika. Kwa wale watoto ambao mmewachagua, nini mmewajenga vipi kwa kiasi kwamba itakapotokea angalau tupate bahati ya wawili watatu waweze kwenda, kwa maana ya kwamba ndani kikambi zaidi na pia uwanjani, kwa sababu nadhani wanaangalia maeneo yote hayo, hata katika kula, kulala na vitu kama hivyo. Mmewaandaa vipi Ashraf kwa ajili
Kwa hilo unalosema ni kweli, lakini unapokuwa unamwandaa mtoto ukimpa ile tip ya moja kwa moja anaweza akawa muoga saa nyingine akifika uwanjani. Sema nataka niangaliwe, nitafanya kitu na hiki na hiki. Hawa watu they are not energy taker. Hawa watu they are energy giver. Wachokuja hapa wanakupa energy wewe ya kufanya kile kitu ambacho unacho. You show what you get. Kwa hiyo tunamjenga mtoto kwamba kuanzia sasa hivi, kwa sababu naamini basketballs wengi ni watu ambao wanaenda shule, wanasoma. Kwa hiyo tunawaandaa kwamba hii camp itafanyika hapa, na lengo la camp ni nini kwanza? Lengo la camp kwamba ni kukupa wewe kile kitu ambacho ni kukuongezea international levels, ambao wanakuja makocha wengine ni tofauti na mimi, watakuongezea. Kwa hiyo kile ambacho ulicho nacho wewe unakifanya kwa juhudi zaidi. Ukionekana, kwa sababu kwanza lazima ujue hawaji kuangalia talent. Najua ukisema unamwangalia talent utamchukua huyu utampeleka hapa, mtoto anaweza asionyeshe kipaji chake. Lakini tunawaambia onyeshe kile ambacho unacho. Anything can happen. Hatukupi 100%. Ni kama unavyofundisha watoto alafu unaambia utatoka hapo utaenda NBA.
Yeah.
Na unatakiwa ku dream big, lakini kuna malengo pia. Yaani kuna mipaka. Kwa hiyo lakini watoto wanakuwa wameandaliwa vizuri, na baadhi hapa wiki hii inayokuja Jumatano tutakuwepo nao ambao watakuwepo hapa Dar es Salaam. Tutawafanyia ile scrimmage ya mwisho mwisho kabla ya kuingia kwenye camp, then watakuja kuingia kwenye camp pia.
Na 95 au 90% ya basketball ni reflex, na ni vitu vile ambavyo vinakuwa, nasema kwa Kiswahili sahihi kwamba ni mrejeo wa kitu kile kile.
Mrejee.
Katika kliniki ambayo uliangalia ya GOA pale Kenya, kulikuwa kuna utofauti katika kufundishwa kukamata mpira, yani zile basic fundamentals za basketball, tofauti na kile ambacho watoto wetu au makocha wanakifundisha hapa.
Actually hamna tofauti kusema na ulo kweli. Na ndio maana ukiangalia wachezaji ambao walifanikiwa kutoka hapa kwenda Kenya last year, karibu wote kwa wavulana wote walikuwa all stars. Kwa wote walikuwa all star, lakini kwa wadada walikuwa wanne walichaguliwa kuwa all star players katika saba ambao walienda. Sasa kwa ile pale tu unaonyesha kwamba jinsi gani ambavyo vitu vinavyofundishwa kule ndo vile vile ambavyo wanajifunza huku. Ni kwamba wao wanafundisha katika level ya utofauti zaidi na time, jinsi ambavyo wanawahandle, wanawapa wale watoto mazingira ambayo wanatarajiwa kuwa nayo. So ile ndoto ya mtoto ambaye anaweza kaa anacheza lakini hajui wapi anapoelekea. Anaweza kaa anacheza lakini hajui thamani ya kile kitu anachokifanya. Wanachokifanya wanakuonyesha uone thamani ya kile kitu unachokifanya. Wanakuonyesha uone kwamba value ya hichi kitu unachokifanya sio ndogo. Value ya hichi kitu unachokifanya ni kubwa mno. Na ukiangalia kwenye hiyo kesi ya reflexes, ni kweli wanarudia na ni kweli wanapandishia. Imekaa vizuri kusema na ule kweli. Na tuta experience kitu kizuri sana kwenye GOA ya mwaka huu. Kwa sababu kwa wenzetu walikuwa na advantage kwa watoto ambao waliwachukua Sudani Kusini. Wengi walikuwa ni wakubwa mno. Lakini kwa hapa advantage ambayo tutakuwa nayo, tuna guards wengi. Na ukiangalia wale guards wengi wana handles na game yao ni ya speed. So kwa wao wale coaches na uhakika wa viongozi ambao wanahusika na ile issue washawa inform kwamba from Tanzania utapata wachezaji ambao wengi ni sio wakubwa sana, lakini game yao ni ya speed na wana potential ya easy skills na ball handling. Kwa wao washajua kwamba ni nini ambacho wanakuja kukutana nacho na itakuwa rahisi kwa wao kudili nao. Na kwa hiyo kesi ya reflexes haitakuwa mpya sana kwa watoto, lakini ile exposure au jinsi gani ambavyo wale makochi wanavyowasiliana na wale watoto ndio kitu cha utofauti ambacho ninakitarajia. Jinsi mtoto akidili na kocha Ashraf ni tofauti na ambavyo atadili na wale jamaa, kwa sababu watoto ambao wapo kwa wenzetu Tayari wana uwezo, tayari wanajua kile kitu ambacho kocha anaenda kukifundisha, lakini coach ana kitu extra. Hicho kitu extra ni kipi? Ndo wale coaches wanakuja kutuonyesha sisi sasa kwamba tayari unazo reflexes, tayari una kila kitu, lakini kuna kitu zaidi ya hicho ambacho ni nini sasa? Coach Ashraf alisema energy givers. Anampa energy, anamuonyesha, anamuinspire nini ambacho unatakiwa ukifanye, ufanye vipi, kitakufikisha wapi na namna gani. Hicho ndio kikubwa ambacho unaweza ukakipata. So honestly tutarajie makubwa.
Kwa hiyo hii asubuhi kabisa na nadhani ndio coach Ashraf wanategemea sasa kuanza na nacho.
Naam. Yeah.
Kunakuwa kuna mentors wale ambao ni wasaidizi wanaokuja nao na watoto wenyewe kwa ujumla wanakuwepo. Kwa hiyo basically wanaanza zoezi la kawaida kabisa bila hata kushika mpira. Kuna wengine ambao wanakuja wameonekana tu na kipaji kabla hawajashika mpira wakaanzishiwa hapo hapo. Coach Ashraf.
Ya kuonekana na kipaji, yani kuanzishiwa hapo hapo sija
Yani kwamba labda imeonekana kuwa ana body fulani, ana nini, labda hajakaa muda mrefu katika mpira wa kikapu, lakini nyinyi mkaona kwamba huyu akiendelea baada ya muda anaweza akaenda vizuri zaidi katika camp hii.
wakienda yani katika kempi hii. Hapana, kwenye kempi hii yani hata wenyewe huwezi kumpeleka mtu ambaye ndo anaanza kikapu beginner.
Beginner.
Yani inakuwa ni nadra sana, labda kutokana na ile kushangaa kwa umbo yani niseme, lakini lazima amepitia kwenye kikapu, lakini umbo lake ni kubwa, mrefu, tunasema yani huyu bana two step akifika jamaa wanaweza wakamuona, afikawa kuna mwendelezo fulani au kuna mawazo fulani akatolewa baada ya hapo. Lakini hapa wanatakiwa kwenda wale wale tayari coach akisema okay, two lineups, tunataka tufanye drill hii na hii na hii, combos hizi na hizi na hizi, anakuwa tayari anafahamu, kwa sababu wanafundisha kama alivyosema hapa Eli kwamba kuna life skill development ambao wanafundisha, lakini pia wanafundisha basketball skills yenyewe, kwa mfano dribbling, shooting, passing, defending. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tayari haji pale kumfundisha mtu kuanza, anamuendeleza. Kwa hiyo ndio maana hata kama ukiangalia kuna session tofauti tofauti ambazo zinafanyika. Kutakuwepo na session peke yake tu ya life skill ambayo itakuwa ni off the court, alafu kunakuwa kuna skills zingine ambayo itakuwa inafanyika on the court. Kwa hiyo sidhani kama tunampeleka mtu beginner sana unless atakuwa na maajabu mengine tofauti.
Okay, local coaches mnakuwa nao wangapi?
Samahani, naomba niongezee kidogo. Kwa last year nilivyokuwa nimeenda Kenya, kulikuwa kuna kijana Masai alifanikiwa kukutana naye mtaani, lakini yule ni Msudani Kusini, alifanikiwa kukutana naye kule.
Wakati akitembea.
Yule kijana ni mrefu, ana kama futi 6 inchi 8 au 9, lakini ana miaka 15. So alimuona mwaka 2017. Baada ya kumuona ni kama alimkabidhi kwa coaches wa deal naye, wa mtrain. So 2018 akaja akamuona tena. Yule dogo, kusema na kweli, potential yake ilibadilika kidogo. Yeah. Kwa height yake ni kwamba yeye alisha mtrace. Kwa kama kuna watu exception kama anavyosema coach Ashraf kwamba anatokea kijana ambaye ni tunaweza kusema type ya Hasheem Thabit au anaelekea kule na ana age ndogo. Ni rahisi sana kwa wao kumpa, sio kwamba watamchukua au watafanya naye kwenye camp, lakini watamkabidhi kwa coaches ambao wako hapa. Let's say wanamkabidhi kwa coach Ashraf. Coach Ashraf adili naye moja kwa moja kwamba deal na huyu mtoto, mtrain hichi na hichi na hichi, basic needs, lakini utupe mrejesho maendeleo yake yakoje. Kwa hiyo kesi inawezekanika. Yeah.
Okay. Na anapomaliza hii clinic kwa coaches pamoja na yale mafunzo ya siku mbili zile, kuna nini kingine ambacho coaches mnaachiwa ili kuweza kuendeleza program hizi za watoto?
Kwanza kwa coaches ni kwamba mbali na hapo tumeongelea kuna coaches ambao local coaches watakuwa wamechaguliwa kujoin katika hiyo Goa. Ni moja ya mafunzo ambao wakitoka pale wataenda kuyapeleka katika vitongoji vyao, katika sehemu ambazo wanafundisha au kushare na watu wengine. Lakini pia kutakuwepo kuna Q&A, pia kutakuwa na session hiyo. Kwa hiyo macoaches wengine wote wanaruhusiwa kuja na kuattend ile session, kwamba watauliza maswali, watauliza kile kitu ambacho wanataka kujua, either kiwe cha kwenye basketball au kiwe kinahusu Goa yenyewe. Kwa hiyo watapata majibu hayo. Na local coaches wako 8 ambao watakuwa wamechaguliwa hapo. Kuna role models pia wengine players ambao watakuwa wamechaguliwa wawili ambao watakuwepo pia katika upande wa wasichana, na hiyo yote ni kwa inspire wasichana. Na kama ukiangalia michezo ya basketball kwa upande wa wanawake sasa hivi yani kidogo uko chini kwa Tanzania pia. Kwa hiyo kuwepo kwa wale role models na kuwepo kwa wachezaji wengine kutawa inspire youth wenyewe kuendelea kucheza. Kwa hiyo Sisi coaches ambao tutakuwa tunapata yale mafunzo, tutajua jinsi ya kuweza kutrain, jinsi ya kuongea na wachezaji, jinsi ya kuweza kumotivate mchezaji kuweza kufanya hivi. Kwa hiyo tunajifunza vingi sana kutoka kwao. Kwa hiyo tutayachukua yale na kuyaleta tena, kwa sababu tunaendelea kuwafundisha vijana. Ukiangalia macoaches wengi ambao wamechaguliwa ni wale ambao wanadili sana na vijana na watoto. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana kuipeleka kule.
Eli, kulikuwa kuna kitu kingine cha nyongeza kama kwenye management hivi, kwa sababu tunaangalia kwamba zinakwenda training, lakini mipangilio mingi inakuwa inapangwa yani baada ya hawa kuondoka, kwamba mipangilio mingi inabakia kwenu, kama nyinyi ni wa Tanzania, kama nyinyi ni wa Kenya, ili kuendeleza hizi program na vitu kama hivyo, ni lazima hao makocha wapate msaada au watoto waangaliwe. Huwa wanaacha na program nyingine ambazo au wanatoa ruhusa kwa watu wa kada tofauti, vyama husika au vyama vya mikoa kuja kuhudhuria na kuangalia kitu gani ambacho kinaweza kikasaidia kuwasaidia makocha kudevelop mchezo.
Kiuhalisia hiyo haipo, ila wanachokifanya ni kwamba wahusika wale wa juu, kwa mfano kama wakina Coach Ashraf, Coach Bahati, wao ndo wanawaachia assignment kwamba mmeona jinsi tunavyofanya, mmeona jinsi tunavyojiendesha. So hii ni juu yenu jinsi gani ya kuisambaza hii kwenye mikoa na sehemu mbalimbali ambazo haziwezi zikapata hii message direct, na ndo wao wanachokifanya, na hii ndo primary goal ya Giants of Africa, kwamba tuwafikie watoto Afrika wale ambao hawajawahi kupata, hawana vifaa cha kwanza, cha pili hawajui elimu ya michezo, cha tatu hawajui thamani ya michezo. Ni jinsi gani ambavyo mchezo unaweza kumsaidia yule mtoto kuweza kuperform na kuweza kuendesha maisha yake kwa ujumla. Wao ndo wanachokifanya. So wanatembea katika nchi mbalimbali kila mwaka, especially hichi kipindi cha summertime, kwa sababu ndo wanapata nafasi. Then wanakuja kwa coaches direct kuwapa mwongozo wa nini ambacho mnatakiwa mkifanye, nini ambacho mnakikosa, nini ambacho mnatakiwa mkiboreshe ili muweze kukikuza. Kama hapo ulimuuliza kocha Ashraf ni nini ambacho wao wanawaachia. Kwenye hiyo kesi ya life skills, hata coaches pia wanapewa. Kwa mfano kama watoto nilikuwa nashuhudia wanapewa diaries, kwamba anatakiwa aandike yule mtoto diaries, anafundishwa katika maisha lazima uwe na mipango, lazima uwe na planning, lakini katika zile planning unazitimiza vipi? Hiyo inaenda moja kwa moja pia na coaches, kwamba coaches pia naye anapewa kwamba lazima uwe na planning, kwamba mwezi huu natakiwa nifundishe kitu hichi na hichi na hichi na hichi, nitakifikisheje? Planning zikoje? Natakiwa ni muattend vipi mtoto, natakiwa ni attend vipi project, natakiwa ni attend vipi clinic. Kwa wao wanadili direct na hiyo kitu. Na ukishambadilisha mtu kiakili, ukishambadilisha mtu jinsi ya kutafakari, jinsi ya kufikiri, jinsi gani ya kuapproach mchezo, inakuwa ni rahisi zaidi kumwacha akawa na mwendelezo mzuri. Japokuwa unakuwa umefanya ndani ya siku 3, lakini kama utawasiliana naye inakuwa ni rahisi kwa yeye kukiendeleza kile kitu. Kusema nalo kweli, kwa kesi ya management, wanadili direct na wale viongozi wa juu.
Okay.
Yeah.
Okay. Ashraf, sasa maandalizi. Nazungumzia maandalizi. Unapozungumzia maandalizi venue, nimesikia hapo muongelea uwanja wa ST, uwanja mzuri kabisa na watoto wengi wanaotoka, kuna wengine wanatoka Kwimba, wengine Magu, wengine Arusha, wengine wapi. Ni ukweli ambao haujafichika. Hata sisi tulikuwa tukitoka kwenda kucheza viwanja vizuri, mara nyingi tulikuwa tunaikumbuka indoor yetu inaovuja. Kwa hiyo ukifika kwanza unaanza kushangaa uwanja kwa muda mrefu. Kwa hiyo haya mmeshaandaa kwamba kuna uwanja wa International School na nadhani sasa hivi watakuwa wenye shule watakuwa wamefunga pale, sio? Au watakuwa bado wako katika activity?
Ya, ndo watakuwa wanafungua, si itakuwa ni weekend, watakuwa ndo wanafungua. Kwa sababu wanafungua tarehe 12, shule zinafunguliwa tarehe 12 na hii camp inafanyika tarehe 16 ambayo itakuwa ni Ijumaa na itakuwa jioni.
Aha.
Kwa hiyo watoto watakuwa wameshatoka shuleni na itakuwa ni Jumamosi na Jumapili ambapo watoto watakuwa wako nyumbani. Kwa hiyo Jumatatu wale watoto watarudi, wataendelea shule kama kawaida. Lakini sasa kwa hilo swala ambalo umesema wewe kuhusu kiwanja, mandhari na nini, unajua kuna watoto ndio wanatoka mikoani wanakuja huko. Tunao watoto ambao walikuwepo hapa Dar es Salaam karibia kama 16 ambao watakuwepo katika Goa. Tayari wameshaona vitu kama hivyo na wengine wametoka wameenda nje. Sisemei mkoani na kwa sababu ukiangalia Mwanza sasa hivi kuna indoor ambayo iko nadhani Malia. Malia kidogo wana indoor ambao ni nzuri.
Yeah, pale mwenyewe. Yeah.
Unaweza kukuta watoto wametoka kule wameenda kucheza, na Mbeya ipo pale shuleni. Kwa hiyo kuna hali fulani kwa sababu ya chimbuko la basketball na tumewashirikisha watoto wengine wametoka kule wameshakuja kwenye national team, na ukiangalia imecombine watoto wa national team wengi.
Yeah, okay.
Kwa hiyo wana upeo ndio wa indoor, lakini mazingira pia yanaweza katatanisha pia kufika pale. Ndio maana kuna hizo
Ashraf anacheka hata akikumbuka ST.
kuna life skills kama hizo. Kwa hiyo Sishangai kunaweza ikajitokeza 1 2 3, lakini tutakuwa tumewaandaa pia katika hilo. Lakini nisemee tu, najua katika hili kama ni advice, yani ni vitu vitatu kwambia watoto wanatakiwa kuwa, they have to show up, they have to be present and they have to put effort. Kwa hiyo mikoani watoto watume waje, wasichoke, wasaidie wafike hapa. Watoto wakifika hapa, sisi tutawaambia nini umuhimu wa kuwepo hapa, na then tutawapa, they have to put effort katika hiyo ili kuweza kufanikisha hilo.
Naam, ni Wednesday Night Live hiyo nikiwa studio na kocha Ashraf Haroun, kocha wa timu ya taifa mpira wa kikapu, lakini pia Eli Kapiela ambaye yeye ni mkurugenzi wa Basketball 255, tukiwa tunazungumzia ujio wa rais wa timu ya Toronto Raptors Masai Ujiri, ambaye pia yeye ndo anaendesha hii Giant of Africa Clinic, na watoto wa Kitanzania watapata bahati kushirikiana na watoto wenzao kutoka ukanda huu wa Afrika Mashariki kujifunza kile ambacho wenzao walikianzia katika nchi mbalimbali kabla ya kwenda kucheza ligi kubwa kama ligi ya mpira wa kikapu nchini Marekani pamoja na ligi nyinginezo. Twende katika mapumziko, tutarejea baada ya muda mfupi. Tumerejea ndani ya Wednesday Night Live, na wewe ambaye ulikuwa uko mbali na TV yako, labda nikufahamishe tu kwamba leo hii ninaye kocha wa mpira wa kikapu wa timu ya taifa ya Tanzania Ashraf Haroun, lakini pia ninaye Eli Kapiela ambaye yeye ni mkurugenzi wa Basketball 255, mtandao ambao unaweka clip tofauti tofauti na pia umekuwa ukifuatilia sana maendeleo ya mpira wa kikapu na kutupia katika mtandao wa Basketball 255. Unaweza ukaipata hiyo, iko kwenye YouTube na unaweza ukaangalia event nyingi ambazo zimekupita na kufahamu basketball Tanzania iko wapi. Naam, kabla hatujaenda katika mapumziko hapa tulikuwa tunaongelea maeneo yale ya International School of Tanganyika na uzoefu, lakini pia hali ambayo imebadilika kwa wale kila baada ya muda fulani huwa wanabadilisha badilisha.
International School.
Kwa hiyo mtatumia tu ile indoor court, zile za nje hamtazitumia.
Kuna ya nje tutatumia kwa sababu tutakuwa tuna watu kama karibia 60, wachezaji karibia 60 na kuendelea. Ni zaidi ya karibia ni 120 na kitu. Kwa hiyo tutatumia indoor zote.
Mzunguko.
Mzunguko utakuwepo. Kwa hiyo utakuwa ni stations ambazo zinatofautiana. Na ukiangalia sasa hivi hali ya joto Dar es Salaam imeongezeka. Kwa hiyo mule ndani sasa hivi kama ulivyokuwa unasemea kuna kipupwe cha hali ya juu. Kwa hiyo wengine watafanya nje, kwa hiyo mzunguko utakuwa unaendelea. Ile ndoa haibadiliki, unajua. Lazima utashangaa.
Sasa kabla sijaja kwako Eli, tulikuwa tunaangalia au ujio ule ambao nilizungumzia uwepo wa Hasheem Thabit katika ligi ya mpira wa kikapu nchini Marekani, ulileta mambo mengi sana na investment ambayo Simbion walikuja kuiweka hapa katika kujenga uwanja wa JK pale maeneo ya Kidongo Chekundu.
Na JMK.
Na nakumbuka naangalia kama hiyo picha Masai Ujiri alivyokuja, mheshimiwa ndo alikuwa anamaliza maliza muda wake wakati ule akaenda hapo.
Ndio.
Lakini hapa JMK sasa kitovu nasema cha Junior NBA, lakini pia ujio mpya na fikra tofauti za mpira wa kikapu nchini Tanzania. Hakutakuwa na kitu chochote hata kwa wale vijana ambao wako pale au vijana ambao wako surrounding kuja kupata mawili matatu ambao kutoka kwa Masai Ujiri,
Kwa wachezaji ambao walikuwepo pale au no, ndio maana nikakwambia tutakuwepo na clinic ambayo itafanyika pale JMK kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 6.
wachezaji waliokuwepo pale. Okay.
Iko katika program. Kwa hiyo watafanya pale, Masai atakuwepo pale kwa sababu Masai likes kids, unajua atakuja, lazima hawezi kuacha watoto hivi. Lazima atakuja, ataongea na watoto, atafanya drills na watoto, tutawa inspire watoto, wataona. Unajua wale watoto washazoea mimi. Waniona mimi, wataniona daily, kila weekends tunafanya nao games pale. Kwa hiyo wananiona yule yule, tunafanya nao clinics ambayo tumeshafanya clinics pale 25, tumefanya clinic 100 of players. Kwa hiyo akipata mtu mwingine anapata kitu kingine pia. Unajua maisha yako tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo unapokuona Patrick hata siku moja ukija pale kusema nafanya camp night, wewe ni bonge ya defend, kwa hiyo tunasema watakuja kutufundisha pale defense. Kwa hiyo watoto wata inspire the same defense ambayo unawafundisha, lakini ukija wewe ukiwafundisha na ile energy ambayo ulikuwa nayo, watoto wanajifunza. Kwa hiyo hiyo tarehe 16 kuanzia saa 2 asubuhi clinic itaanza pale mpaka saa 6 mchana.
Okay. Tunazungumzia clinic na ujio wa Masai kuja pale kwa sababu kuna wengine na uhakika hawatakuwa na opportunity ya kwenda IST kutokana na eneo jinsi lilivyo, lakini eneo lile la wazi linaweza ikajumuisha watu wengi kuweza kufika pale, na wengine wasiweze wakawa ndani, lakini wakaweza kujifunza kwa kuangalia kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Zaidi ya vijana hawa ambao tumeongelea pale, niliambiwa kwamba kunaweza akawa na mzunguko mwingine maeneo ya Kisarawe.
Kuweza kuangalia Kisarawe kuna nini, kitu gani kipya ambacho anaweza kwenda kukifanyia au anaenda kukifanya kule Masai Ujiri.
Masai kule haendi kufanya kitu kipya. The only thing is kwenda kuinspire. Na Kisarawe ni kama sintoiongelea sana, ni kama ukiangalia tutaenda katika kuinspire watoto wa kike pia katika mchezo wa kikapu. Sana sana najua ni kukisogeza pia kule. Hakuna kitu chochote ambacho kitafanyika kule sana, ni kuinspire zile shule na kuangalia kama ile Tokomeza Zero ambayo ilikuwepo. Ni through basketball we can inspire those girls kuweza ku change their life au kuweza kufanya vizuri katika elimu yao through basketball. Kwa hiyo hakuna kitu kingine zaidi ambacho kinaweza kufanyika pale.
Kwa upande wa Media Forum, na una uhakika kwamba ulikuwa Kenya na Kenya wako very aggressive katika mambo kama haya.
Naam. Naam.
Hiccups ambazo zilikuwa zinaendelea katika mpira wa kikapu, lakini tumeweza kuona Kenya walichokifanya safari hii katika michuano ya ukanda ya tano.
Yeah.
Media ilifanya nini? Ili play part gani kuhakikisha kwamba wale watoto wanaona thamani ya kile ambacho kilikuwa kinatendeka kwa wakati ule, thamani yao ya wao kuweza kuwa na watu kama wale wa NBA katika kuja kuwa boost katika mpira wa kikapu?
Yeah, honestly ni changamoto kubwa ambayo ilikuwepo pale kwa sababu media ili show up siku ya kwanza. So baada ya siku ya kwanza kukaa watoto wakawa wako blank. Na most of the time unajua media zilivyokuwa zinakuja haziwafikishii watoto direct, ni kuinform jamii ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea. So hiyo na ndo opportunity ilikuwa kwetu sisi kama Basketball 255, kwa sababu tulichokifanya ni kwamba zile information tulizozipata tulizishare kwa watoto directly. Hiyo ndo advantage kubwa ambayo tulionyesha, kwa sababu pictures, memories walizipata watoto kwa kiwango cha juu, na pia video kuhusiana na zile training, kwa sababu GOA wao wanachokifanya ni kwamba wanaandaa documentaries kwa ajili ya kuonyesha watoto. So zile documentaries wanazikuta katika media, lakini zile documentaries hazibebi everything. Wao wana create story behind a player, story behind ile activity ambayo inafanyika au hii show ambayo wanaifanya. Kwa mfano kama hii clinic inayofanyika, wataandaa documentary ambayo itawaonyesha, let's say kuna kijana yuko katokea maisha aliyotokea mpaka hapa alipofika, kafanikiwa kwenda, let's say, kwenda Marekani high school, yule atamtengenezea documentary. Mostly vile ndio wanavyoviandaa, lakini kuonyesha, kwa sababu kwa wao ni kitu cha kawaida zaidi kuonyesha kwamba activities zinazofanyika, let's say kocha anafundisha hichi, energy anayoitoa, nini anachokifanya, zile zinakuwa on us sasa sisi watu wa media. Kwa mfano kama this time na hakika Azam mtakuwepo, mtaonyesha hicho kitu, so nyie ndio itakuwa ni advantage kwetu sisi kufanya vile vitu kwamba tumerecord activities zinazofanyika, then from there sisi tutaonyesha watoto kadri siku zinavyozidi kwenda. So unamuonyesha mtoto baada ya mwezi mmoja, unamuonyesha mtoto baada ya miezi miwili, kwa sababu Giants of Africa itakuja tena mwakani, lakini hatuna hakika kwamba itakuja Tanzania au itarudi Kenya kama kawaida. Kwa hiyo kama itakuja Tanzania itakuwa faida kwetu, kama itaenda Kenya faida kwao, lakini pia faida kwetu kwa sababu tutapeleka watoto. Lakini sisi kama media zile information ambazo tunazipata tunazifikisha vipi kwa watoto? So sisi tulichokuwa tumekifanya ni kwamba kila baada ya mwezi mmoja tunarusha activity moja wapo ambayo ilikuwa inafanyika, kwa sababu kwa last year advantage tulioipata kubwa, kulikuwa kuna binti ambaye alikuwa ni draft namba 1 mwaka 2007. Masai Ujiri anapenda kulitumia kwamba ni mchezaji namba 1 dunia nzima kwa wakati ule. So alikuwepo na akafanya direct communication na watoto, na yeye ndo alimchagua. Kuna binti mmoja ambaye alikuwa ndo MVP kutokea Uganda. Yule mtoto energy ambayo alionyesha, performance ambayo alionyesha ilikuwa ni exceptional, ilikuwa ambayo imepitiliza. Yeye mwenyewe alikuwa ameshangazwa na kile kitu alichokutana nacho, na kikubwa ni kwamba aligundua kwamba kweli Afrika kuna talents na kwamba ambacho tunakipata Marekani huku tunaweza tukapata kitu kikubwa zaidi, na ndio maana wameendelea kuwekeza na this time wamefanikiwa, wameileta Tanzania. So ni changamoto kwetu sasa kwa sisi wa Tanzania kwenda pale ku show up, kuonyesha kile tulichonacho, kuonyesha kile ambacho tunaweza tukakifanya bora zaidi. Kocha Ashraf kaitumia hiyo hapo kauli. Naam.
Ubora zaidi.
Onyesha kile ulichonacho kwa ubora wako.
Hiyo tunacho.
Yeah.
Ni kama kurudi kwa Giants Africa hapa tena next year ni kwamba ni jinsi ambavyo tutakavyoonyesha sisi, jinsi vijana watakavyo show up wenyewe, watakavyotoa nguvu zao, watakavyo speed pale. Kwa hiyo hata ukiangalia Giants of Africa ilifanyika Nairobi, tulipeleka sisi watoto hapa, na imeenda imefanyika Uganda tena. Hao Giants of Africa wakawa hawahitaji tena wale watoto. Kwa sababu gani? Wana imani kwamba they have wana vitu exceptional, yani Haiwezekani watu wakaenda mara mbili mara mbili wanaenda na rudi. Na ukiangalia hata Jessica alivyoenda yani Basketball Without Border walimtaka tena aende mara ya pili tena. Yaani wanahisi bado kuna kitu fulani anaweza akafanya. Yaani kuna vitu vingi anavyo na bado kwa inspire wengine pia.
Kuinspire wengine.
Kwa hiyo nadhani mwaka huu wamekuja hapa wanajua kuna vitu vingi. Aliongelea Eli mara ya kwanza, sisi hatuna watu wakubwa sana. Unajua the point guards ambao wote wapo.
Nyembera anajicheka.
Yeah, usijua ukiangalia
Hao unakuta katika point guards ukilevel ukija kumwangalia labda mbele alikuwa na urefu zaidi Dula.
ni Dula tu yani.
Yeah, true, true.
Kwa hiyo wote yani ni point guards ambao tupo. Kwa hiyo wanategemea sasa sana skills, handles ambazo tunazo sisi kuonyesha ili kutimiza vitu vyao kutoka kwao. Kwa hiyo
Lakini nije kwenye upande mwingine. Masai Ujiri anakuja, lakini kuna utofauti mkubwa. This time anakuja kama bingwa wa dunia, yani world champion, akiwa ameiwezesha Raptors kuchukua ubingwa NBA. Na ni kauli ambayo alikuwa akiongea mara nyingi kwamba anaweza ka restructure mpaka iende ikachukua ubingwa NBA.
Yeah.
Lakini anakuja huku kuna maswali mengi sana ambayo pia hayana majibu.
Naam.
Kwamba vijana wengi ninavyojua wanafuatilia sana mpira wa kikapu kutaka kufahamu kile alichokifanya mpaka Raptors kuweza kuchukua ubingwa, kwa sababu haiwezekani mtu kama Magic Johnson anamwaga manyanga LA Lakers, lakini Masai Ujiri anaenda na kuchukua ubingwa kumnyang'anya bingwa mtetezi.
Yeah. Kakomaa. Naam.
Inspiration ya Masai Ujiri safari akija, watoto watakiangalia hiko au ategemee kukutana na maswali mengi kuhusiana na ile successful ambayo Raptors ameifikia mwaka huu?
Yeah. Unaweza kaa pressure.
Asha.
anza, it's okay, you can.
Actually hivi karibuni tulikuwa tunamfuatilia Coach Bahati, tulikuwa tunawasiliana naye, alikuwepo kule BWB kabla hajaenda Florida kwenye hayo mashindano ya Junior NBA World Championship ya.
Senegal, yeah.
Alipata direct communication, alikuwa ana discuss na Masai Ujiri jinsi Masai anavyoizungumzia ile trophy ya NBA, anakwambia it's like ana watoto watatu nao, wawili wale wa kwake, lakini mwingine ni ile trophy ya NBA.
Ano
So ile kitu ni kubwa, ni kubwa Patrick, na iko serious. Tukisema kubwa ni kubwa kweli. Wale jamaa timu ziko 30. Kila mwaka unapewa chance ya kucompete, lakini katika hizo timu 30 zinacheza mechi zaidi ya 82. Kwa mfano katika regular season ni 82 games.
82.
Baada ya hapo kuna mechi zaidi ya 16, kwa sababu za kushinda tu ni 16. Bado zile ambazo umepigwa, na intensity yake ni kubwa mno. Tension iliyopo ni kuanzia level ya chini, yule mtu ambaye anakusanya viatu mpaka president mwenyewe ambaye ni Masai Ujiri. Lakini tension kubwa zaidi inafika kwa yule president ambaye ni Masai Ujiri.
Front office.
Yeah. Yeye anakuwa attacked kwa kila namna. Kwa kama anakuwa attacked kwa kila namna, ile feeling yeye ndo anaijua kwa hali ya juu, kwa sababu kila maamuzi anayoyafanya yanakuwa questioned. Kila maamuzi anayoyafanya watu wanakuwa wanamsubiria, yani kama tunamchallenge sasa tuone itakuwaje. Mwisho wa siku tukiangalia last year alifanya maamuzi magumu kuondoa all star player, only all star player katika timu yake, kumleta mwingine. Mwisho wa siku ime pay out kwake yeye, ile ni zaidi ya inspiration. Na ukiangalia this time ana ambition kubwa zaidi na target yake, na ndio maana energy ambayo itakuja mwaka huu tutarajie energy tofauti, sio ile ambayo tulikuta Kenya, itakuwa kubwa zaidi.
Ashraf mbona tikisika?
I don't know.
Energy ambayo itakuja this time itakuwa ni kubwa zaidi kwa sababu kapata ile feeling. Na ukiangalia mchezaji ambaye ameleta mafanikio makubwa kwa Raptors, wengi tunamwangalia Kawhi, lakini sio Kawhi Leonard. Kuna Pascal Siakam.
Pascal Siakam.
Pascal Siakam ni direct participation ya Masai Ujiri kumchukua yule kijana kutokea kwenye BWB Cameroon. Yeye anaijua ile feeling. Na ukiangalia kwenye semifinals za conference, Eastern Conference, walikuwa against nani wa Sixers?
Nani, yeah, Embiid.
Embiid, Joel Embiid. Joel Embiid pia ni result yake.
Yeah.
So yeye anaijua ile feeling, na ukiangalia kapata championship. So intensity yake kwetu this time tujiandae. Watu ambao hawajakutana direct na Masai Ujiri, serious, yule jamaa yuko serious na kazi anayoifanya, anaijua value ya basketball. Anaijua value ya basketball. Kwa hiyo tutarajie intensity kubwa sana kutokea kwake. Tujipange.
Hana joke.
Yeah.
Hana joke. Mimi labda ku make it short ni kwamba uliuliza je atategemea maswali ya umefanya nini? Kwa sababu nakumbuka tulifanya clinic moja ya Hasheem pale Jim K. Kuna mtoto alirise akamwambia, mimi nataka kujua umefanya nini mpaka umefika NBA, kwani umefanikiwa. Yaani Hasheem alismile, hakutegemea hilo swali, lakini akasema hii ni swali zuri katika maswali yote ambayo nataka kujua. Kwa hiyo Hata Masai mwenyewe ategemee hilo. Umefanya nini mpaka umeweza kuchukua championship? Ni muda mrefu sana ukiangalia Lakers, nani, I mean, sorry, Raptors hawajachukua ubingwa, hawajawahi kufanikiwa kupata ubingwa huo muda mrefu sana. Kwa hiyo amefanya nini mpaka kuja kufikia katika mafanikio hayo? Ndio maana ile dream big yeye anazidi kuendelea nayo. How to dream big, wakina Siakam wametokea wapi? Kwenye Basketball Without Border wameenda mpaka wamefika NBA. Kwa hiyo from Giant of Africa, Basketball Without Border, NBA Academy, unafika kuna NBA Africa inafanyika hapa. Kwa hiyo dream, don't dream average, dream big.
Wigo uzidi kuongezeka.
Yeah.
Naam, mara ya mwisho ulikuja hapa nikasema napata tabu katika content ambazo ulikuwa nazo nyingi zimetoa wachezaji ambao wana uraia wa Kongo. Tukiwa na wachezaji ukiondoa Jessica, hatujapata tena wachezaji wa kike.
Naam. Naam.
Ingawa ukitembea unaona wapo na wengine wanaondoka katika basketball wanaenda katika mambo ya modeling na vitu kama hivyo, lakini wakiwa na height nzuri na ile wanasema tunasema body ya kimichezo, athleticism body ambayo wanayo.
Yeah.
Kwa hili ambayo tunalitazamia sasa hivi, inspiration ambayo inakuja hapa. Nilikuwa namuuliza Ashraf aliwahi kulijibu mapema akasema gender inazingatiwa, watakuja watoto wa kike na watakuja watoto wa kiume. Watoto wa kike Kenya, Rwanda, Uganda, kwa nini wanakuwa wanafanikiwa kupata scholarship kwenda kule Marekani katika level ya high school baada ya kambi hizi za namna za mpira wa kikapu?
Hilo swali zuri kwa sababu hilo swali lina attack level zaidi ya hii tunayo. Mfumo, Patrick, mfumo ndo kila kitu. Mfumo tulionao Tanzania bado ni hauko sawa. Nitakupa mfano mzuri kuhusiana na Rwanda kwa sababu na waga napataga wananipa story wale watu ambao ninawatengenezea videos. Wana trace watoto kutoka vijijini kabisa. Kitu anachofanya Coach Bahati Mgunda, watu watafanya wanaona kama ni masiara, lakini anachokifanya ni kitu kikubwa mno. Ukiangalia sasa hivi kuna watoto ambao wako high view pale, kawanyofoa Shinyanga, Mwanza ndani, ni mapacha wana 16 na hisi au 15 years. Wale watoto ni wakubwa, wana 6'4 around. Kuna binti mmoja ana 6'4, kaka yake na hisi ana 6'5. Wana 16. Yule kawa trace kule ndani. Ndio wanachokifanya Rwanda. Wanawachukua watoto vijijini. Kuna binti alikuwa MVP last year kwenye tournament ya under 16 hapa. Alikuwa ana height kama ya kwangu. Tumeenda Kampala juzi na timu ya taifa ya Tanzania ya boys. Tumemkuta anacheza national team ya Rwanda. Kanizidi height, Patrick huwezi amini.
Eh?
Kanizidi height. Sasa hivi ana 6'4, 6'5 na anatarajia kwenda Marekani. So it's not a joke. Kwa wao wanachokifanya ni kwamba wana trace watoto ndani ndani kabisa. Kwa hiyo kama sisi uliniambia kuna kijana yuko Shinyanga na I wonder why mpaka hivi leo tunapiga story yule kijana hajaja mpaka hapa.
Mama yake kataka amalize form 4.
Na ana urefu mkubwa, ana urefu 6'5.
Miaka 14, 6'5.
Just imagine na binti. Yule mtoto kama kweli tulichokuwa tumekisema kingefanyiwa kazi, inamaanisha sasa hivi angekuwa yupo kwenye Giants of Africa. Let's say achana na mbali kwamba angeweza kwenda kwenye BWB kwa sababu kulikuwa kuna nafasi ya binti alitakiwa aende pia. Kwa hiyo angekuwepo na yeye mwenyewe BWB. Kama angeenda inamaanisha asingebaki. Ndo anachokifanya wa Kenya, ndo anachokifanya wa Kongo, ndo anachokifanya Wanyarwanda. Sisi Tanzania tumelala. Tunaona watoto wenye hate wakiwa wadogo, tunawaacha, tunawasubiria mpaka yule mtoto mwenyewe ndo awe inspired. Hamna. Sisi kama viongozi, sisi kama coaches tunatakiwa tumfuate yule mtoto, tumuinspire aweze kuona thamani ya hichi kitu anachokifanya, kwa sababu yule ni balozi. Akifanikiwa kwenda kule ni balozi Tanzania. Tunamuona Hasheem Thabit ni balozi, anatuinspire. Angalia Joel Embiid ni balozi, yeye sasa hivi ni kiongozi. Kitu kimoja, kuna coach tutafanikiwa kukutana naye kwenye Giant of Africa, anaitwa Coach Joe. Yeye anachokisema ni kwamba wewe kama mtoto utakuwa partner wa Nike, unakuwa ni partner, yani part owner wa Nike company kama ilivyo Jordan.
Wana
Yeye amefanikiwa kuperform, kuonyesha performance ya hali ya juu. Sasa hivi yeye ni mmoja kati ya wamiliki wa Nike. Nike ni kampuni kubwa. Ndio hicho kitu ambacho mtoto anaenda kukipata. Ukifanikiwa kumpata yule mtoto ukamleta hapa, kitu ambacho anaenda kukipata ni kuown kampuni kubwa kuliko zote. Hizi arenas ambazo tunaziona Rwanda, Tanzania tutazipata zaidi ya 6. Kwa hiyo tunatengeneza mabalozi wa kiwango cha juu, sio tu darasani, kwa sababu elimu ambayo wanaifanya ni kwamba unapewa life skills at the same time uwanjani. So umemchukua mtoto mrefu, na advantage kubwa ya watoto warefu ni kwamba wanaambiwa automatic wao wana talent ya basketball kwa urefu wao walionao, kwa sababu wanakuwa hapo karibu na hoop. Ukimchukua yule mtoto ukamleta Akatrain kweli, akacheza basketball, ukampeleka akafanikiwa kwenda mbele. Hata kama hatofanikiwa, ataiwakilisha Tanzania katika sehemu mbalimbali. Yule anakuwa ni balozi kwa watoto wengine ambao wametuzunguka. So inabidi tubadilishe mfumo. TBF, BD, hiyo ni challenge kwao. Lazima tuwatrace wale watoto walipo. Hauwezi ukawapata sehemu yoyote yote, na ndio maana Wamarekani wana invest Africa, wana invest India, wana invest Australia kuwapata watu warefu. Sio common duniani. So na sisi inabidi tufanye hicho kitu. We have to.
Kwa sababu wapo hapo.
Kwa sababu wapo na wapo wengi.
Usiwapeleke katika, so kwa wanageuza goalkeeper katika mpira wa miguu.
Hapana.
Katika hilo, unajua katika hilo nimeweza kuongelea kitu kimoja tu. Level of competition. Level of competition ni tofauti sana katika sisi. Unakuwa kama Jessica. Jessica mara ya kwanza ameonekana kwenye Junior NBA, kwenye ilikuwa ni under 14 kipindi hicho tunaanza. Under 14 2016. Jessica ndo ameonekana. Then baada ya kuona kina Amadou akwambiaje, "I want this girl come for the Basketball Without Border." You see, mtu ameonekana tu pale, huyu anatakiwa kuja kwenye Basketball Without Border. Kaenda Basketball Without Border, akatakiwa aende tena mara ya pili. Umeona? Kwa hiyo baada, kwa mfano hata sisi ligi ambayo tumeanzisha ilikuwa ni under 14. Baada ya tuseme tunamaliza under 14, then hawa tunawafanyia nini? Umeona? Then tukasema, ah, no. Nani mratibu akasema no, tunatakiwa tuanzishe under 16 tena. Au under 14 waje kwenye under 16 Junior NBA. Tumeenda nao Junior NBA under 16, Atiki kaonekana. Kaenda Basketball Without Border. Mwaka wa pili 2017. Sasa tukasema under 14, sasa tuna under 16 tunawafanyaje sasa manage? Then this year tumeenda under 18. Kwa hiyo tuna mfumo under 14 bado inaendelea boys and girls, under 16 boys and girls and under 18 boys and girls.
Hamwapotezi wale wanaendelea kubaki.
Hatuwapotezi. Kwa hiyo unaangalia then wote unawatoa, unatoa, unaweka kwenye national team. Unaona kwa kadri wanavyozidi na watoto wengi wanatoka hapo. Sasa tunakosa tu kama alivyoongelea Eli, tunakosa mfumo. Kwa hiyo level of competition tunaikosa kwa sababu gani? Ukishamchukua huyu unampeleka ni under 17, anacheza ligi gani tena? Hana ligi ya under 17. Tungekuwa tuna National League under 17 ambayo kama ni NBL inaunganisha mikoa tofauti tofauti, nadhani katika watoto tungepata vipaji tofauti vingi sana, vipo, lakini tuko kwenye senior bado. Lakini nadhani tukiwekeza sasa katika ligi ya watoto under 16 na under 18, tukacheza katika level ya taifa, tutapata vipaji vingi sana.
Na hapo hapo Ashraf, katika huo mfumo ambao unaongelea, na inaonekana kwamba daraja ni kubwa, ingawa najua sio kwenu sana, lakini kwamba chama au shirikisho linatakiwa kuwa na mchango mkubwa katika kuweka mfumo ambao utasaidia hapa. Makocha huwa wanatofautiana. Kuna makocha wa cadet, kuna makocha ambao wanafundisha watoto wa level fulani, lakini kwa muda mrefu nimeona makocha wakifundisha mjumuiko wote. Bado mfumo huu haujajenga au haujatengeneza chama cha makocha kutengeneza mfumo ambao utakuwa unasaidia kwamba makocha hao watakuwa wanafundisha watu wa level fulani na watakuwa wanapata au wanakuwa upgraded katika kozi mbalimbali ambazo zitawafanya waendane na mfumo na wakati wa kutengeneza. Kwa hiyo Patrick akitengeneza, Ashraf anaenda anachukua, Eli anaenda anachukua, Bahati anaenda anamaliza. Kwa hiyo kwamba baadaye ya kuwashughulisha Ashraf leo uende ukaangalie huku na kurudi huku. Mfumo huo labda mmekaa chini na shirikisho kuangalia jinsi gani akasaidia makocha kuweza kuhudhuria mafunzo na vitu kama hivyo.
Ya, kuna kurugenzi ya makocha TBF sasa hivi inafanya kazi hiyo. Ni kwamba sasa hivi kuna kozi ambayo inatakiwa kufanyika ya level 1, ambayo level 1 ambao wakufanya watakuwa inahusisha na kufundisha watoto pia. Kwa hiyo itakuwepo level 2 pia baada ya hapo, kama mtu alisoma level 1 atapata level 2, alafu kutakuwa kuna instructor ambayo inaendelea. Kwa hiyo hapo na sisi sasa chama cha makocha kipo ambacho kinatengenezwa, ambayo nadhani Coach Everest ndo yuko katika hizo program na ishafanyika kikao, ila mwitikio bado si mzuri zaidi. Kwa hiyo bado wanakusanya data ili kuweza kujua level ya makocha ambao wapo na katika level zao ili kuweza kutengeneza base nzuri sana katika upande wa makocha. Sasa katika hilo unalozungumzia ni kwamba lazima awepo mtu, kwa mfano Eli anakuwa na dili na watoto. Baada ya Eli anadili na watoto katika level fulani. Kwa hiyo kama tukiwa na makocha labda 26 ambao wanadili na watoto, watatengenezewa ligi ya watoto katika mkoa ambao TBF wanatakiwa kuwa partner na mkoa ule. Yani kujiunganisha kwenda kusaidia, kwa sababu wenyewe si wanataka package.
Ili wakiwapa wale, wakiwa partner wale, watakuwa na ile league, alafu wenyewe watapata cream nzuri ambao wataenda kuishirikisha labda kanda au kimikoa zaidi. Kwa maana hiyo wakishatoka katika level hiyo, tunajua Patrick sasa yeye ni under 18. Kwa hiyo Patrick, wewe udeal sana na wewe unakuwa unaenda kufanya scouting, mimi huyu ameshamaliza, ameshika miaka 16, ataingia kwenye under 18. Immediately ataenda katika level ya Patrick, atakuwa na control na Patrick. Baada ya hapo kutakuwepo na senior. Kwa hiyo senior watu watakuwa wanaangalia, okay, tunachukua baada ya mwaka mmoja tunaingiza kwenye national team. Kwa hiyo watadeal. Lakini sasa hivi tunashindwa hiyo kutokana na mjumuisho ambao sema mimi nakuwa nafundisha watoto under 14, wanakuwepo under 16 senior. Kwa hiyo hata ile life skill inakuwa ni tofauti. Wewe unakuja na matatizo yako, stress zako za nyumbani, huyu ana matatizo yake, huyu anakuwa matatizo mengine. Kwa hiyo ukiyajumuisha mtoto anakuwa anaiga. Najua kwenye under 16 kurudi tunasema mindset inakuwa iko empty, yani inapokea kila kitu ambacho unachokifanya. Kwa hiyo ukikifanya wewe ana recall, kwa nini mimi sijakifanya? Ah, kashakifanya mkubwa wangu, kwa hiyo kinakuwa kinaendelea. Kwa hiyo ile level inakuwa haipo sawa. Kwa hiyo tunakuwa tufundishi. Nadhani tukiendelea katika level za makocha hivyo wanavyoendelea kufanya courses na inatakiwa kufanyika very soon, nadhani itakuwa tayari. Kwa hiyo watu watakuwa katika level nzuri tunapoelekea.
Naam, ni Wednesday Night Live hiyo nikiwa na Ashraf pamoja na Eli Kapyela tukizungumzia mpira wa kikapu, lakini hii ni clinic ambayo itafanyika hapa nchini katika viwanja vya shule ya kimataifa ya Tanganyika IST pale Masaki, lakini pia pale katika kiwanja cha JMK Park maeneo ya katikati ya mji. Wake nazungumzia ni Kariakoo hapa, Mnazi Mmoja ukitaka kusema, lakini ni eneo ambalo lipo katikati ya mji. Clinic ambayo inahusisha vijana kutoka mataifa tofauti ya Afrika Mashariki watakaokuwa hapa nchini kwa muda wa siku mbili wakiwa chini ya ukufunzi wa rais wa timu ya Toronto Raptors Masai Ujiri. Naam, Watanzania sasa na wazazi, platform hii japo watoto wengine hawajachaguliwa, inawezekana ikawasaidia nini na wanaweza wakafaidika vipi?
Kikubwa sana ni wao kuona thamani ya mchezo, kwamba kuna watu wanatoka Marekani wanakuja Tanzania kwa ajili ya kuonyesha, kwa ajili ya kuwakuza watoto kwenye mchezo wa kikapu. Wanatoka Marekani wanakuja Tanzania kutafuta potential za watoto kadhaa. Na kingine kikubwa ambacho kitakuwa kwa wale ambao wamechaguliwa, watashuhudia kwamba watoto wanapata gears, watapewa tools, watoto watapewa jezi zaidi ya pea moja, watapewa pea moja, watapewa t-shirts, watapewa na viatu, watapewa na nini, socks. So ile exposure kwamba unakuwa treated kama mchezaji wa Marekani, ile tu ile feeling tayari ni thamani kubwa sana kwa mzazi. Lakini kingine ni kwamba yule mzazi ambaye hajafanikiwa sasa kumpeleka mwanae kule kwa namna moja au nyingine, aone thamani ya kumpeleka mwanae uwanjani, aone thamani ya kumruhusu mwanae kwenda kufanya mazoezi, aone thamani ya kuwasiliana direct na coach. Mara nyingi sana coaches wanapata tabu na wazazi. Yeah, anaweza akaenda mpaka kumtembelea mzazi kwamba mwanao tunamhitaji kwa sababu ya hichi na hichi na hichi. Mzazi akawa anaona kama mwanae anapotea, lakini hapana. Mtoto anavyo perform sana mazoezini, anavyofanya sana mazoezi, akili yake inakuwa sharp, darasani anakuwa vizuri. Ni swala tu la mzazi kushirikiana na coach na walimu ambao wapo mashuleni kumboresha kile kitu anachokifanya kiweze kuleta thamani katika maisha. Na hiyo ndio kitu ambacho coaches wana struggle, at the same time ndio wanachokileta Masai Ujiri. Wazazi waone thamani ya kile kitu ambacho tunakifanya, wazazi waone thamani ya huu mchezo, wazazi waweze kuona kwamba huu mchezo unaweza ukamfikisha mtoto mbali, huu mchezo unaweza ukaisaidia taifa zima, taifa kwa ujumla kuwa bora kwa sababu ya mchezo wa basketball. Ni mpira tu, lakini thamani yake ni kubwa mno. Yeah. Unavuka borders kwa sababu ya hiyo.
Lakini samahani, katika kuchangia hilo pia kuna maongezi fulani nilikuwa nafanya na Coach Bat kabla hajaenda katika timu yake ya Afrika. Alikuwa ananitania tu, anambia coach, labda nikutanie, yani unajua mimi sasa hivi najua ni mpaka mswaki wangu najua rangi yake. Yani kiasi kwamba anajua tayari ni nini ambacho ameshawekewa pale. Kwa hiyo hizi siku tatu zitawabadilisha sana watoto. Lakini si watoto tu, hata organization. Kwa mfano sisi upande wa huku, kwa mfano labda TBF au na watu wengine watakuwepo kuweza kuangalia nini ambacho kinaendelea, nini programs zinafanyika, ataona uhalisia kwamba mtoto anakuwa treated vipi kabla ya kwenda huko. Nimesemea utani tu, lakini seriously in touch, kwa sababu ananiambiaje, ya anajua mafuta yake ya kujipaka, anajua nguo zake tayari, anajua jezi zake tayari, anajua kila kitu, yani viko katika utaratibu. Na ukiangalia
Systematic.
Watoto sana, kwa mfano kwenye camp wanakuja tarehe 16. Tayari tuna chaperone ambao watakuwepo pale. Atakuwepo patron, atakuwepo matron. Yaani kazi yao wale ni kuhakikisha mtoto analala on time, anaamka on time, anakula on time, anapanda gari on time, anafika kiwanjani on time. It's all about time. Ndio nakwambia muda mchache mambo ni mengi. Kwa hiyo mtoto atakuwa anaweza kaona katika hali nyingine, lakini atakuwa pushed kila wakati, atakuwa yuko pressed tu, yani watakiwa kuwa sehemu fulani wakati fulani, watakiwa kula wakati fulani, watakiwa kulala wakati fulani. Kwa hiyo yuko katika level na anatakiwa kuvaa vipi
Muda gani?
Kochi ni mchallenge coach, ana mchezaji wake, ana coach kwenye timu yake ya pili ya Jogoo, anaitwa Daudi.
muda gani.
Alifanikiwa kwenda BWB mwaka huu. Yule mtoto alivyoondoka na alivyorudi ni vitu viwili tofauti. Yeye mwenyewe kashuhudia. Juzi nilimuona, hatari.
Kapigwa msasa.
Nilimuona juzi yule mtoto kashoot. Coach kakaa anawaambia wachezaji wake, angalieni shot, unaiona kabisa imekaa kwenye mstari, unaiona kabisa. Yeye mwenyewe anafurahia, amekuwa inspired na kile kitu ambacho yule mtoto kapata. Ni kutokea tarehe 28 mpaka tarehe 1, Patrick. Hiyo ndio experience ambayo yule mtoto ameipata na maisha yake yamebadilika ndani ya muda mchache. Ni challenge kwetu sisi na wazazi. Ana maintain vipi katika ile ile system? Ana maintain vipi? Na ukiangalia Wakenya, kwa nini wamekuwa vizuri namna ile? Wakenya, GOA, Giants of Africa, imefanyika kwa miaka mitatu mfululizo, 2015, 16, 17 na 18, miaka minne, ambao kwa wao imekuwa exposure ya kutosha. Kila kitu kipo systematic. Rwanda hivyo hivyo. Rwanda wana manage everything kutokea direct kutoka kwa president. Sasa sisi Tanzania tumepata hii experience kwa mara ya kwanza. Ashraf katoa wazo zuri kwamba TBF watafanikiwa kuona jinsi gani ambavyo vitu vinaenda organized, vitu vinaenda katika mpangilio. Hiyo ambayo ni experience nzuri sana kwetu sisi. Ni faida kwetu sisi.
Yeah, na alikuwa ameongelea kwa mfano, tunajua tumeongelea kina Jessica, kina Joseph walikuwa wameenda katika nani, lakini pia mwaka huu very soon hapa tu juzi ameondoka Daudi, ameenda kwenye Basketball Without Border Senegal.
Yeah.
Yeah.
Na amefika kule katika height, mimi nadhani yeye ana 6'2. Kafika, sisi tunamtegemea tutamchezesha kwenye post player kutokana na height zetu ambazo tunazo, lakini alipofika kule akawa point guard.
6-6. Yeah.
Umeelewa?
Donda mpira.
Yeah.
Analeta mpira yeye. Lakini cha ajabu zaidi ameingia na timu yake, najua pale kuna baada ya life skills kuna 5 on 5 tunacheza. Timu yake imeingia final na timu yake alikuwa yuko coach na Doc Rivers.
Amekuwa champion.
Unaelewa?
Doc Rivers.
Doc Rivers. Doc Rivers anakaa na kuongelea na anakupa, anakuinspire kwa kufanya vitu. Watu hawapati bahati hizo.
Yeah.
Sasa wewe unaichukulia hapa, lakini kuna mtu ambaye yuko nje anaichukulia kama ni
Yeah.
Kitu kikubwa sana.
kikubwa sana.
Sana.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo timu yake imeshinda na walikuwa champions kwenye nani Basketball Without Border.
Kwa sasa hivi kwa mfano waliorudi, hii niulize kwa sababu kuna walioenda na wengine wamepata bahati sasa ya kuanza kucheza na timu za wakubwa.
Yeah, okay.
Wale waliokuta mafaza wanafuata yale ambayo wameambiwa, maana yake kuna timu wakati mwingine unakuta wachezaji wadogo wamefika, mafaza hawajafika, gari inasubiri. Unajua kwamba basketball ya kwetu jinsi ilivyo, kila mtu atakuwa kwa shughuli yake, lakini huwa kuna makubaliano, jamani, saa fulani, au kuna mwingine anasema tutakutana uwanjani, mimi kutokana na eneo ambalo ninatoka. Wamebadilika wangapi na wanaendelea kubadilika au zaidi inakuwa ni kuingia katika groups, kuchat, kulaumu, badala ya kuvifanyia kazi vile vitu ambavyo vinafanya mchezo uendelee?
Kwa hilo ni kama Patrick, ukitoka wewe hapa ukaenda nje, ukirudi lazima utakuwa umebadilika. Kwa mfano hata mimi nilivyoenda course, nilivyoenda German, nimekaa miezi 6, nikaenda kusomea international basketball. Nilivyorudi hapa ni muda mchache sana nilipata tabu. Unajua unakuwa on time, unakuwa on time, unakuwa on time, alafu unakuwa unabadilika. Kwa sababu 89% ambayo uko nayo wewe inaenda against time. Kwa hiyo utarudi wewe utaonekana una kiherehere. Kwa hiyo utafanya kwa muda mchache, alafu muda mchache utarudi katika jamii ile. Lakini sisemei tuwe hivyo.
Yeah.
Nasemea sasa hivi tunapata 95% ambayo watoto ambao watakuwa wameshiriki katika kempu hii na watakuwa pressed katika kwenda na muda na kufanya mambo yao katika wakati.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nategemea 95% ile ikitoka, sidhani kama itaangusha 85% ambayo imebakia.
Hapo imebakia.
Yeah, kabisa.
Umeelewa?
Yeah.
I mean 15% ambayo imebakia. Kwa hiyo 85 itafanya vizuri, 15 itaingia katika wale wazuri hata kama wachache watakuwa wanafanya mabaya. Kwa hiyo tutegemee mazuri sana, na Tanzania tunaweza kwa kweli. Tunaweza kufika vizuri.
Naam, mtazamaji wa Wednesday Night Live, Ashraf Haroun pamoja na Eli Kapiela hawa kocha wa timu ya taifa, lakini ikiwa pia na director wa Basketball 255 wakifika hapa kutupa tip kuhusiana na ujio mkubwa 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 wa Giant of Africa Basketball Camp ambayo itafanyika nchini Tanzania kwa mara ya kwanza ikiongozwa na rais wa timu bingwa wa NBA msimu huu ya timu ya Toronto Raptors, Masai Ujiri. Itaanza tarehe 16 na itafanyikia katika viwanja JK Park, lakini pia uwanja wa shule ya kimataifa ya Tanganyika IST pale Masaki. Mzazi unakaribishwa kuja kuangalia kile ambacho kinaendelea, kuinspire mtoto wako ili uweze kujifunza, lakini pia ni muda wa kuwafahamu makocha wa mpira wa kikapu nchini Tanzania na upate fursa ya kupeleka watoto wanaotaka kucheza mchezo huo katika maeneo husika ambapo wataweza kutengenezwa vizuri. Niwashukuru sana Ashraf pamoja na Eli Kapiela. Nadhani kwamba mimi umeniambia on defense hamna tabu, nitakuwepo uwanjani next week.
Nashukuru sana. Nitakuwepo.
Shukrani sana. Naam, fresh kabisa.